Najua itafika wakati mashabiki wa Jua Kali itabidi waandamane sasa, kwa sababu Lamata amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu ambavyo hawavipendi. Nimepitia maoni katika clip mbalimbali zinazoonyesha wasanii wa Jua Kali wakiwa wanazidi kunyolewa, na Lamata amekuwa hazingatii kile ambacho wasanii watazamaji wanataka, lakini amekuwa anazingatia vitu vyake vingine ambavyo anahisi ama anaamini kwamba vitamletea nafasi kubwa zaidi ya kuwa director mzuri, ya kuwa sijui kama ni producer ndio yeye mwenyewe, lakini anaamini kwamba kazi yake itakuwa kubwa kama atafanya hivi vitu ili kuweka uhalisia. Femi alinyoa nywele zake zote katika hii tamthilia kwa sababu aliigiza kama mtu ambaye anaumwa kansa, na kama mnavyojua watu wanaumwa kansa inafikiaga stage wanaondoka nywele. Sasa Femi amerudi nyumbani, ndivyo Jua Kali inavyoendelea hivyo. Baada ya kunyolewa nywele amerudi nyumbani bwana, na akakutana na wapendwa wake wote pale. Sasa Lamata alichokifanya ni kwamba amekamata mmoja mmoja akawanyoa nywele wote, kitu ambacho kiukweli kimeteka sana hisia za watazamaji na wengi hawajafurahishwa kabisa. Lamata anaamini kwamba anachokifanya ni kitu ambacho kinaongeza ukubwa wa kazi yake, lakini watu wanakichukulia katika namna ya tofauti.
Maumivu. Nilishakwambia Femi, hapa duniani sisi ni kama tunapita tu wanadamu, na nilikwambia mimi nipo tayari kupita na wewe kwenye njia yote ambayo unapita.
Sasa Luka pamoja na familia yake wote wameamua kupita na Femi kwenye njia ambayo Femi anapita. Na hii sini ndio ambayo hata hivyo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa I don't know kama Jua Kali inafanywa ili kutrend kwenye mitandao ya kijamii ama Jua Kali inafanywa ili kuwa na story nzuri sana ambayo itawavutia watazamaji waendelee kuangalia bila kuchoka. Mmoja mmoja hapa alikuwa anaanza kutoa kifuniko cha kichwa chake ili waweze kutuonesha vipara vyao, na Luka alikuwa ni wa kwanza akatuonesha kipara, na Femi akaonekana pale kukua emotional kweli kweli kutokana na upendo ambao ameoneshwa baada ya yeye kuondokwa na nywele kwa sababu ya kansa. Luka naye amenyoa nywele, lakini sio Luka tu,
Fanya chochote kile kwa ajili yako, sawa? Kwa usilie, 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 sawa? Usilie. Femi, leo ni siku yangu ya furaha, wewe mwenyewe umeniandalia leo, tunafurahia, usilie basi, sawa baby? Usilie.
mara mama naye akatoa kilemba chake naye akiwa kipara kabisa. Dada mtu naye akatoa kilemba naye ni kipara kweli kweli. Sasa tuone na rafiki, je, usiondoke kwa sababu kila mmoja hapa atazungumza behind the scene, yani watatuambia walijisikiaje. Yani mpaka rafiki naye aliamua kuondoa nywele kwa sababu ya kumsupport mgonjwa wa kansa. Na hivi ndivyo ambavyo story imeandikwa jamani, na usiulize kwamba mbona mapara ni mengi jamani. Story ilikuwa inataka mapara. Kumbuka kwamba mamake Luka alikuwa na nywele zake nzuri anazipenda sana, na ameelezea mpaka amelia behind the scene, na utakuja kuona pia hiyo video. Mi nadhani hapa mwandishi alikuwa anajaribu kidogo kutuonesha ama kutuelezea kwamba ni kwa namna gani familia ilikuwa inampenda Femi.
Mwanga pia sio tumaini moyo.
Na hii yote ni katika free cancer, hapo ambapo Lamata ameandika hivyo free cancer, akasema kwamba leo sina cha kusema, nitasema kesho Mungu akipenda, my best scene ever. Sasa hapa kitu ambacho kimekuwa best scene kwa Lamata ni the way ambavyo watu wote wameondoa nywele vichwani mwao na kutengeneza uhalisia wa hali ya juu. Lamata anaamini kwamba hii kitu bwana imempa heshima kubwa sana kwa kuweza kutengeneza uhalisia wa namna hii ambao sio rahisi kwa madirector wengine ama waandishi wengine kuwaamrisha watu kunyoa vipara. This is good kwa Lamata, lakini comment zimekuwa ni nyingi na wengi wameonyesha kuto kufurahishwa na hiki kilichotokea. Wengine wameandika comment zao na kusema kwamba jamani, mnajua vitu vingine bwana, mwage tu mnaangalia. Sasa hivi wenzetu ambao mnawaiga kwamba uhalisia na nini wameendelea kiasi kwamba sio kwamba uaga wananyoa vipara kweli. Unakuta mtu kwenye movie anaonekana na kipara, lakini in real life ama hata behind the scene unamuona akiwa na nywele zake, kwa sababu kunakuwa na makeup ambazo zinafanywa kichwani.
Katika behind the scene walipata nafasi ama fursa ya kuzungumzia juu ya kunyolewa vipara, wamejisikiaje wakati wanaambiwa kwamba muondoshe hizo nywele. Wengine wamejaribu kurelate na matukio yaliyotokea katika maisha yao, so mambo yalikuwa ni mengi kiukweli.
Nianzie wapi kuelezea, lakini kwa mara ya kwanza niliweza kumwona director akiwa na hofu sana. Kama inabidi uje kwanza tuongee kwenye simu itakuwa kipengee. Lakini ananiambia Luka, sasa si unajua mpenzi wako Femi imefikia hatua inabidi anyoe upara, si unajua stage ya mwisho ya kansa tu. Nikamwambia ndio najua. Sema sasa na wewe unatakiwa unyoe upara ili kuonyesha support. Si unajua mtu akiwa na kansa watu wa karibu wote huwa wanafanya kama kuonyesha support kwamba na wenyewe wameguswa na kitu ambacho amekipata. Kwa hiyo nikamwambia ni kwangu pia najisikia vizuri kuweza kufanya kitu kama hicho, kuweza kuwagusa watu wenye kansa kwamba jione tupo pamoja nao. Mimi kwangu hata mimi nijisikia faraja sana kuwa sehemu ya movement ya kuweza kuwapa moyo, kuwatia moyo watu wenye kansa.
Na siku ambayo sasa ndo natakiwa nishatumiwa script, kesho ndo siku ya kushuti na natakiwa unyolewe pala. Femi anaumwa, na sio kusema ule ugonjwa anaumwa ni yeye ndo anaumwa, bali kavaa ile character ya kwamba anaumwa kansa na tunatakiwa tumsupport. Kwa kwangu nimeona ni sawa, kama msanii nimebadilisha muonekano.
Mimi pia ni mhanga wa kansa. Babangu mzazi alifariki kwa kansa na nilimuuguza sana. Kwa hiyo nilikuwa najua yale mateso aliyopitia. Sikuwaza tena mara mbili, nilimwambia tu haina shida, nitanyoa. Kwa hiyo ninanyoa kwa ajili ya story ilipofikia, lakini pia kama alivyosema kwa support watu wa kansa. Naipenda sana nywele yangu. Naipenda sana nywele yangu, hii mvi yangu ni original. Watu wengi sana wananiulizaga umeweka dawa, si umefanya nini? Jamani, sijaweka, ni ya kwangu. Naipenda sana katika mwili wangu, ni kitu pekee ambacho nakipenda sana, lakini niko tayari kabisa kunyoa kwa ajili ya wapendwa wetu wa kansa. Naitoa nywele yangu leo na nanyoa kipara. Nawapenda sana watu wa kansa, nawapenda sana watu wote.
Shoga yangu, sasa unalilia nywele zako kweli?
Nilificha hisia zangu, but ilinitouch moja kwa moja kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao waliathirika na kansa kisaikolojia, kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alikuwa anaumwa kansa, na kwa bahati mbaya nilimuuguza mwenyewe almost miezi miwili hospitali na hakupona. Alikuwa na kansa ya mapafu akafa. Kwa hiyo ni watu ambao wanahitaji support kwa namna moja ama nyingine. Kwa kwangu mimi ilinifanya, na hata siku na shoot ile scene ambayo Femi ananiambia kwamba ana kansa, nilivyolia kwenye ile scene, it was real. Nililia kweli kwa sababu nilijua kabisa kwamba hali ya mtu wa kansa kama ukuiwahi mapema haiponi.
Kwanza nataka niseme kwamba hii moment sikuitegemea kama itatokea, na wakati naandika hii script, unajua unavyoandika script kila siku unakuwa kila siku una create kitu kizuri na kipya. Hawa wasanii ambao wananyoa leo nywele,
Speaking of niliandika script, ina maana Lamata hapa anataka kutuambia kwamba yeye ni director, lakini pia huwaga anaandika hiyo story. Unajua inawezekana ndio maana mashabiki wanakereka, unajua, kwa sababu imagine udirect, kazi ni ngumu hiyo, utoke hapo uje tena uandike story. Hatari.
hawa wasanii ambao wananyoa leo nywele hapa saluni ni watu ambao kwenye story walikuwa hawajui mwanzo. Mfano Femi alikuwa anajua toka mkataba wake unaanza, anajua kabisa yeye story yake mwisho wa siku atanyoa nywele. Lakini hao wasanii wameingia kwenye story kwamba hawajui kama, yani kwamba katikati ya story labda nitanyoa nywele. Kwa hiyo mimi mkataba wangu mimi na wao ulikuwa ni mkataba wa kufanya kazi tu, kwa sababu kitu kama nywele, mwili mwenyewe, muonekano wako ni kitu ambacho ni hati miliki yako mwenyewe. Sasa story ilivyozidi kwenda mbele ikawa inataka hicho kitu. Kwa hiyo kwangu mimi kilikuwa ni kigumu sana. Nikawa nasema sasa watu mimi nitawaambiaje? Yaani itakuwaje mimi kwamba nianze kusema eti sasa mnatakiwa mnyoe nywele how? Mtu wa nywele zake ana vitu vyake, wengine wana kazi zingine, continue tu kwenye kazi zao zingine, kwa sababu mtu afanye jua kali tu, kwa sababu ni wasanii ambao wanafanya kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni ngumu na ilichukua muda mimi mwenyewe kwanza kufikiria, mimi mwenyewe kwenda kuwa-approach, kuwaomba, lakini sio hata niseme nini, nashindwa hata kuongea kwa sababu Nilichokuwa nakiwaza kwenye kichwa changu sicho ambacho kimepokelewa, yani walivyokipokea tofauti na mimi ambavyo nilikuwa nawaza. Kwa hiyo kitu sijui nisemaje, namshukuru Mungu, yani ni wamebeba story yangu. Kitendo cha wao kukubali kunyoa, mimi naamini hii scene itakuwa best scene ever, yani itakuwa scene itakayoishi kwa muda mrefu, kwa sababu tumetengeneza story ambayo watu wengi
Kuna mtu alikuwa aliwahi kucomment akasema Lamata anapenda kulia. Hebu acha leo tuone kama Lamata atamaliza kuongea bila kulia.
wanaguswa kwenye jamii na ni ugonjwa ambao uko real. Kwa hiyo sisi tunaongea, tunafanya kama story, watu wanaburudika, lakini wanajifunza na wana hii, yani sio nisemaje, lakini ni scene ambayo inaonyesha upendo. Tumetengeneza scene ya kunyoa upara kumpa upendo kwa mtu mwingine, yani huu ni upendo
The best thing ni kwamba Lamata naye pia aliamua kunyoa upara japokuwa haigizi, aliamua kutoa support na yeye japokuwa yuko nje ya kamera, yuko nyuma ya kamera, lakini aliamua kutoa ushirikiano kwa wasanii wake.
ambao tunaonyesha kwenye jamii kutokana na story ilivyo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwamba wamekubali kufanya hii scene. Sijui nisemaje, sina cha kuwalipa, huwezi kulipa nyewe, huwezi kulipa chochote, yani huwezi kulipa kitu chochote kinachofanya wenyewe wakakubali kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni upendo kutaka story iwe nzuri, kwa sababu kukataa ingewezekana, mtu angetoa sababu zake mwenyewe. Sijui yani nashindwa kuelezea, lakini
Lamata angemalizaje kuzungumza bila kulia? She's always emotional. Na leo pia amelia Lamata baada ya kuzungumza, na kwa sababu wasanii wake karibia wangapi? 1, 2, 3, 4, 5 wote wamekubali kunyoa nywele zao, so hii kitu imemgusa moja kwa moja yeye mwenyewe Lamata. Kuna comment pia nimeiona, kuna mtu amekuwa akiuliza kwamba ni sipati picha Love akiambiwa na yeye anyoe itakuwaje? Sasa Love ameleta masara kwenye hili, ametupostia na yeye video ya upara. Hebu tumuone na Love kwanza. Kuna filter moja huko TikTok ambayo ukiwasha kamera yako ukaiclick hiyo filter basi unaonekana ukiwa na kipara. Sasa Love amekuja kutia masihara na yeye baada ya wasanii wengine wengi wa Jua Kali kunyolewa nywele. Kwa hiyo na watu wakawa wamedemand kutaka kumuona Love akiwa katika kipara, na Love akawapa kitu ambacho anakitaka. Alichokiandika ni kwamba ndio nimefikiwa, lakini hii yote ni katika tu kutania. Sasa wacha tupitie comment tuone watu wanasemaje. Kuna huyo anasema kwamba hii challenge naomba ishie huko huko kwa Lamata, naona mnataka kutuua njaa wasusi. Huyu hapa anakuambia nakupiga nikuue Love. Alafu kuna huyu anasema kwamba shangazi, kikao cha familia kinakuhusu ujue. Kuna huyu amemwambia kichwa kama ya Ibiza Love na nini, lakini I say leo imekuwa too funny hapa baada ya watu kuona kichwa cha Love kikiwa katika umbo la upara. Lakini kuna wengine wanasema kwamba yani ingekuwa ndo sisi ambao tunashiriki hiyo tamthilia afu Lamata anatuambia tunyoe, yani mtu hata angalii mtu kichwa chake, mtu kichwa cha mtu kimekaaje, anakwambia tu nyoa. Wengine tuna vichwa hapa vina mabonde na milima, kwa hiyo ingekuwa ni tafarani. Anyway, kongole sana kwa Lamata, amepata alichotaka japokuwa hakutegemea kama kingefanikiwa, kwa sababu amefanikiwa kunyoa nywele wasanii watano, ambapo mmoja alikuwa anapenda sana wawili nadhani walikuwa wanapenda sana nywele zao, yani sana, kama huyu mama mwenye mvi mamake Luka na Miriam hapa walikuwa wanapenda sana nywele zao, wanapenda kusuka, lakini sasa ndo imetokea la kutokea tena free cancer. Maybe huyu nani hapa Femi yuko karibu kupona cancer, so hii scene kwa Lamata imekuwa best scene ever, na vile vile anaandika story mwenyewe, nadhani yeye ndio atakuwa executive kwenye uandishi wa story pale, na wapo waandishi wengine pia, kwa sababu siamini kama Lamata anaweza kaandika story peke yake alafu akaja kadirect yeye mwenyewe, inakuwa ni ngumu, kwa sababu kazi ya kuandika ni ngumu na kazi ya kudirect pia ni ngumu. So kongole kwao kwa ubunifu wao ambao wameutoa, lakini kwa wale ambao wanadhani kwamba Lamata anazingua na pengine watu wangetamani afocus kwenye swala la kuitengeneza story ya Jua Kali kuwa nzuri zaidi na kuachana na haya mambo ya vipara, basi design kama angetisha hivi. Lakini sasa hii kutafuta attention kwenye Instagram inakuwa design kama inawakata hivi watazamaji wa Jua Kali. Na of course Lamata waga anaona sana comment zenu, sio kama haoni, waga anaona, na sidhani kama anajali siku hizi. Of course zamani alikuwa anajali, ila sasa hivi bwana anaenda vile yeye anataka, pepe alapelekeshwi na mtu ababaishwi. Mimi sina la ziada guys. Next video nakuja kuzungumza juu ya mahusiano ya ukweli kabisa ya kimapenzi kati ya Femi pamoja na Luka nje ya Jua Kali. Inasemekana bwana wawili hawa tayari washazama kwenye huba zito siku nyingi, sisi tu ndo tulikuwa tumechelewa kujua, lakini Lamata amewakutanisha na tayari wamesha Tunaendelea na uchunguzi wetu and then nitakuletea habari kamili juu ya hiki kinachoendelea. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea habari zetu na updates zote zinazoendelea mjini. Bye bye.